Unajua ni kwa nini watu wengi wanakimbia kuweza kufanya biashara kwa mitandao ya kijamii na wanaanza kuona kama mitandao ya kijamii haiwezi kuwasaidia? Changamoto huwa ni moja. Cha kwanza, wengi tunaingia kwenye mitandao ya kijamii tukiwa na mindset ya kutaka kuweza kupata matokeo kwa haraka. Unaingia leo unataka baada ya wiki moja uanze kutengeneza millions of money. Wewe utaweza kutengeneza millions of money. Labda nikuulize swali. Wanakujua ngapi kwenye mtandao ambao umeweza kuanza kufanyia biashara leo hii? Wanakuamini watu wangapi? Watu wangapi wako interested na biashara ambayo unaifanya? Hata mwenyewe binafsi unapoona labda ni tangazo la mtu kwenye mitandao ya kijamii, wewe unafanya maamuzi haraka kuweza kununua ile bidhaa. Wewe mwenyewe binafsi hapo, kwa sababu pia hichi ni kitu kingine. Jichukulie mwenyewe kama ni sample ya wateja wako. Unafanyaga maamuzi haraka unapoona tangazo la mtu. Kwamba umeniona leo mimi nimetoa tangazo kuhusiana na mafunzo yangu fulani. Ni kwamba unanilipa tu moja kwa moja uweze kuingia. Si lazima uweze kufanya research. Si lazima uweze kutafuta vitu ambavyo vitakuaminisha kwamba mimi naweza nikakusaidia, mtu fulani anaweza akakusaidia kweli. Tunajisahau kwenye hicho kitu. Tunataka matokeo ya haraka. Unaingia leo, unataka niweze kupata matokeo ya haraka, uanze kupata wateja wengi, uanze kufanya mauzo ya kutisha kupitia mitandao ya kijamii. Hicho kitu hakipo. Umetengeneza foundation gani ya kuweza kupatia hao matokeo mazuri ambayo unahitaji leo hii? Wanakufahamu wangapi? Wanakuamini wangapi kwa kile ambacho unafanya kwenye biashara yako? Watu wangapi wana hiyo awareness ya biashara ambayo unaifanya? Awareness ya bidhaa uliokuwa nayo, awareness ya huduma ambayo unaitoa. Watu wangapi wana hivyo vitu? Wote ni wachache. Ndio maana mimi huwa nawaambia wanafunzi wangu, unapoanza kuingia kwa mitandao ya kijamii kuweza kuifanya biashara yako, jitahidi sana kutokuifanya biashara kama wengine wanavyoifanya. Kuna wengine wanaingia kwa mitandao ya kijamii wanaambiwa, wewe posti sana, posti sana, fanya matangazo, fanya matangazo mengi ya kulipia, utapata matokeo mazuri. Mwisho wa siku unajikuta mtu unapoteza hela nyingi, unapoteza muda mwingi, unaanza kuwa frustrated kwa sababu hupati matokeo mazuri. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu umeenda na kanuni ambazo sio sahihi. Umeenda kwa miongozo ambayo ni ya kukupoteza tu. Cha kwanza kabisa, usiingie na mindset ya kutaka matokeo ya haraka. Umeona? Anza kwanza na mindset ya kuweza kutengeneza jumuiya ya watu ambao watakusikiliza, watu ambao watakuelewa, watu ambao watavutiwa na kile ambacho unaifanya, watu ambao watakuona kama ni mbobezi wa kile ambacho unafanya kwenye biashara yako. Jitahidi sana hivyo. Na watu wanasema kwamba strategy pekee ambayo inaweza kukusaidia kwenye mitandao ya kijamii kuweza kufanya vizuri kwenye biashara, kwanza kwenye kujenga brand yako, kwenye kupata matokeo mazuri kwenye marketing strategy zako na kuuza bidhaa zaidi ya wengine, ni kuonesha kwamba unajali watu. That is the only marketing strategy ambayo inaweza kufanya kuwa successful kwa asilimia kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Utaoneshaje kwamba unajali wateja wako kwenye mitandao ya kijamii? Toa value, toa value my friend. Saidia watu kwanza, tengeneza content, elimisha watu, wafahamishe watu, waeleweshe watu vitu ambavyo inawezekana wafahamu kuhusiana na bidhaa, huduma ambazo unazitoa. Ni investment. Unaweza kuona kwa sasa hivi kama haiwezi kukuletea matokeo mazuri, kukuletea matokeo mazuri, lakini as days goes utaanza kuona jinsi ambavyo biashara yako inaanza kubadilika in terms of your brand value. Utaanza kuona jinsi ambavyo inakuwa, aina ya wateja ambao unawareceive, utaanza kuona wateja ambao unaanza kuwapata ni serious, ambao unaweza ka make decision kwa haraka na kadhalika. Sasa hivi ni vitu ambavyo tunavimix kwa sababu ya haraka haraka. Ni umeingia leo, baada ya wiki unaweza kufanya matangazo ya kulipia. Umeingia leo unataka kuanza kupata wateja tu chap chap. Hiyo kitu hakipo. Nani alikufundisha hivyo? Nani alikufundisha hivyo? Zingatia hivyo ambavyo nakwambia na utaanza kuona mabadiliko kwa mitandao ya kijamii ambayo unaitumia kibiashara. Usisahau kuweza follow account kuzidi kujifunza zaidi, lakini kama unataka kuweza kupata mwongozo wa kuweza kuweka kwenye mafunzo ambayo huwa nayatoa, bonyeza link iliyopo kwenye profile yangu kuweza kupata taratibu zaidi.